Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Sharif Nurdin, Sharifu ambaye aliyepewa makarama na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaangalia Swiratwa Online TV, nidhamu yako ndio ungwana wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Ni wakati mwingine ambao sisi tunakujuza kile ambacho wewe ukijui, basi sisi tunakuhabarisha kupitia mashaka zetu, kupitia wale ambao wanaotufunza mema kupitia dini yetu ya Kiislamu. Leo hii imekuwa ni surprise kubwa sana kutokea Zanzibar tukatua Dar es Salaam. Dar es Salaam tukatafuta sehemu kubwa kabisa ambayo watu wanapata dua, tiba, lakini pia wananusurika na maradhi makubwa ambayo yanawakumba wenye maradhi sugu na wale ambao wenye mitihani katika maisha. Tumefika hapa kwa Sheikh Sharif Nurdin. Wengi wenu inawezekana pia macho yenu ndio yakawa mara ya kwanza kumtazama, lakini sisi Swiratwa Online TV ndio kwanza tunakuoneshea sura ya mwamba, sura ya mtu ambaye anawasaidia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini ambacho tunataka tuzungumze naye, lepi ambalo limetuleta hapa? Endelea kuwa na sisi, subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Nikwambie imetupa nguvu kabisa na Print Decoration kutokea pale Zanzibar, ni wadhamini wakubwa kabisa. Wewe ambaye ulikuwa pale Zanzibar unataka kutengeneza t-shirt zako bora, unataka kupendeza, unataka kuandika madrasa yako, yani wale wenye t-shirt zao unataka kuprinti, basi fika pale Swiratwa Mustaqima pale kwa binti Amrani. Ukiulizia tu kwa Sheikh Rama Shikira, basi utakuwa mmoja wa watu ambao umefika kwenda kutengeneza t-shirt zako bora kabisa, lakini pia tuna print kila kitu pale. Lakini wakubwa ambao tunawapa support kubwa Musdina in Makeup, wale ambao madada zetu mabi harusi watarajiwa, wale ambao wanapenda mambo ya kupendeza, mambo ambayo wanataka kupaka piko, wanajifunza, basi sehemu ni moja tu, Musdina in Makeup tokea pale Nzasa, njia panda Nzasa Mbagala hiyo. Wewe ambaye unataka kujifundisha kupaka ina, kutaka kupaka ile makeup, bi harusi unataka kupendeza siku ya harusi yako upendeze, basi sehemu ni moja tu. Na wewe bwana harusi msisitize mkeo, sehemu ya kupendeza ni sehemu moja tu. Bana, tuzipeleke kwanza salamu kwa Sheikh Sharif Nurdin. Mimi napenda kumuita Mwamba. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah.
Kwema.
Kwema.
Na wasiku bwana.
Alhamdulillah.
Simu yangu wakati nakupigia na kuambia bwana nakuja kwenye interview, kitu gani ambacho unahisi kwa mara ya kwanza ulikuwa nacho?
Kwanza nilikuwa na hamu ya kuonana na wewe.
Ndio.
Kwa sababu kitendo hiki cha mimi kuonana na wewe si kwa mapenzi yetu, isipokuwa ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nilikuwa na hamu katika hili kwa sababu nafahamu Allah ana jambo lake kwa waja wake, au Allah ana kheri baina yetu. Kwa hiyo nilikuwa na hamu sana katika swala hili la kuonana mimi na wewe.
Sawa sawa. Wengi wanafahamu kwamba ni kama nilivyotambulisha Sheikh Sharif Nurdin. Hebu tuambie Sheikh Sharif Nurdin ni nani, na yani hebu tufahamishe, kuna mtu anatamani kujua Sheikh Sharif, kwa nini Sheikh Sharif? Naam, karibu.
Naam, Sheikh Sharifu Nurdin imekuja katika sehemu ya wasifu au tunasema sifa. Kwa maana ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia karama. Tunaposema karama ni kipawa maalum ambacho Mwenyezi Mungu anamjalia mja wake. Na sio kipawa au karama ambayo mtu ambaye umesoma sana na ukaja ukaipata. Hapana, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anamkadiria mja wake, na maana mtu anazaliwa nacho hicho kipawa ama hiyo karama. Ndipo nasikia Sheikh Sharifu Nurdin. Naam. Naam.
Tiba hii ambayo tunasema kwamba wengi tunaona mnaingia kwenye swala zima la tiba, hasa mawaidha, mimi naitaga dawa kwenye kuelimisha watu kutoka katika njia moja kwenda njia nyingine.
Naam.
Hebu tuambie ulianza na miaka mingapi yani katika hizi dawa? Hebu tupe historia kidogo tumfahamu Sheikh Nurdin.
Naam, naam. Katika swala hili la dua nilianza tangia niko shule. Kwa sababu nilikuwa nasoma sekula na pamoja na madrasa. Kwa hiyo kipaji changu kilionekana huko. Kwa maana nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana mambo ya maombi maombi. Lakini pia kulikuwa na baadhi ya tabia ambazo zilikuwa zinajionesha au zinajifahamisha katika macho ya watu. Mfano Kuonekana ni mtu ambaye mfano mtu ana maradhi labda anasumbuliwa na shida yoyote, basi ninapomwombea ile shida inaondoka papo kwa hapo. Kwa hiyo hicho kitu kikanijenga mimi mwenyewe kufahamu kwamba mie Mwenyezi Mungu amejalia kitu fulani. Lakini pia kingine ambacho Mwenyezi Mungu pia ilikuwa ni sababu ya mie kufahamu, ilikuwa ni mtu ambaye naona mambo, yani jambo kabla halijatokea basi napata ile hamu ya lile jambo. Kwa hiyo kupitia hayo mambo nikawa najiuliza, sasa kwa nini niko hivi alafu wengine
hawana hiki kitu?
Hilo kwa nini linatokea kwangu? Kwa hiyo ikapelekea mimi kujiuliza maswali mengi sana. Ndipo ikanibidi nitafute ukweli kuhusu mimi. Nitafuta ukweli kuhusu mimi kwa maana kwa nini niko hivi? Au kwa nini nakuwa hivi? Kwa hiyo katika swala hilo lilipelekea mambo mengi sana kuyaona ama mambo mengi sana kutokea. Mambo ya ajabu ajabu. Naposema mambo ya ajabu ni yale ambayo katika fikira yangu hayaingia akilini. Mfano nalisema jambo linakuja linatokea. Na hivyo hichi kitu kinakuwaje au kinawezekana vipi? Lakini pia na mambo mengi, historia kubwa sana. Ni historia kubwa sana. Sasa tuzungumze, Habari itakuwa kubwa.
Tamaliza kipindi.
Ila ni katika sehemu ya karama ambazo Mwenyezi Mungu amejalia, lakini pia ni katika sehemu ya kutambua ama kujifahamu. Kwa hiyo mpaka leo unapokuja kunifahamu wewe, kuniona hivi, nimepitia mengi sana.
Sawa sawa. Mimi natamani kujua wakati unaanza unaona kwamba kesho kuna kitu labda kitatokea na unasema na kinatokea. Upande wa wazazi, yaani natamani kujua wazazi walikuwa wanaona hili kwamba mwanetu baadaye atakuwa hivi au?
Ndio. Kwa upande wa wazazi kwanza wao walifahamu toka niko mdogo kwa sababu ya tabia zangu katika makuzi yangu namna nilivyokuwa. Kwa hiyo nilikuwa ni mtoto wa tofauti sana katika macho ya wengine, hata kwa watoto wengine pia. Kwa wao walifahamu, ila hawakufahamu zaidi kiundani kuhusu mimi. Ila sasa ufahamu uliongezeka na ulizidi kuwa mkubwa kadiri ya umri ulivyozidi kukua na kuongezeka. Kwa hiyo katika hayo mambo, katika kule kushangaa, ikafika hatua sasa maswali yamekuwa mengi, kutafuta ukweli sasa. Nani atanijibu hayo maswali yangu? Kwa hakika nilikosa, hakuna ambaye aliweza kunijibu maswali yangu. Kwa hakika nilikosa. Kwa hiyo ikabidi nizidishe kufanya ibada, nizidishe kumwomba Mwenyezi Mungu kheri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaja akanijalia, ikafika hatua nikaja nikafahamu. Nikapata ilmu, Mwenyezi Mungu akanijalia nikafahamu mambo mengi sana. Kama nilivyosema mambo ni mengi.
Ni mengi sana.
Ni mengi. Kwa hiyo nafupisha tu.
Hakika. Sawa, umefika Dar es Salaam na ukasema wakati sasa umefika wa kuweza kuwasaidia binadamu wenzangu.
Ndio. Ndio.
Kwa mara ya kwanza kwako ilikuwa njia gani ambayo ulianza nayo? Kwa sababu tunaona wengi, tunawaona wapo wanaojiita masharifu, wapo pia mashehe ambao wanaofanya tiba. Kwa upande wako wakati unataka kuingia kwenye swala la tiba, kuona kwamba kwani mbona kuna kama watu wengi hivi, haukupa ugumu wote?
Aha. Katika hilo kama nilivyosema mwanzo kwamba hizi shughuli nilianza tokea niko shule. Ya maana hata shule kipaji changu kilionekana ama karama yangu ilionekana, ilifahamika ni mtu aina gani. Kulingana na baadhi ya matukio ya ajabu ajabu ambayo naweza nikayafanya au yakatokea. Ni vitu ambavyo nafahamika kwamba ni mtu wa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo kupitia hilo mwenyewe nikafahamu kwamba mie nina kitu tofauti na watu wengine. Nikaamini kwamba kuna watu ambao wanaingia katika tasnia fulani au kwenye jambo fulani pasipo kuchaguliwa, lakini kuna wale ambao rasmi Mwenyezi Mungu amewachagua wale katika kile kitu. Kwa hiyo mimi nilijikubali na niliamini kwa sababu nilijua ni miongoni mwa wito ambao Mwenyezi Mungu amenipa kutekeleza na kufanya. Na nikawa na imani kubwa sana hakuna mfano wangu kwa sababu mie nimechaguliwa. Kwa sababu wako ambao wanafanya shughuli mfano za dua, mawaidha mbalimbali, wanatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewakadiria kile kitu watimize wajibu ule. Imani wajibu kwao. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sikuwa na shaka wala sikuwa na mawazo kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu au ni sehemu ya uwito katika maisha yangu. Kwa hiyo sikupata shaka. Kwa hivyo
mapambano, tunajua vita ni nyingi kati ya wale unaowasaidia na wale ambao wanaopandikiza maradhi. Kwa upande wako ikoje?
Katika hilo Alhamdulillah, kwa upande wangu napenda kusema mtu yoyote atakayepewa mzigo ama atakayepewa kitu chochote lazima atapewa njia.
Hakika.
Kwa hiyo kwa nafasi ambayo nilipewa na shughuli hizo, Mwenyezi Mungu alinipa njia namna gani ya kukabiliana na matatizo. Hata kilema akipewa ulemavu basi atapewa mwendo. Kwa hiyo nilikuwa na njia, hizo njia ndio zinasaidia namna gani ya kukabiliana na wale ambao watakaohitaji kurudisha nyuma, na hilo pia ndio linapelekea kwa watu wengi sana kufeli katika mambo yao, kwa sababu wanaendea mambo pasipokuwa na njia. Wanakosa utaratibu. Kwa hiyo mtu unapopewa kitu chochote, unapopewa karama, lazima Mwenyezi Mungu atakupa njia namna gani ya kusolve hicho ulichopewa au namna gani ya kubeba huo mzigo uliopewa.
Unaamini katika usharifu ambao watu wengine ambao wapo sasa hivi wanaojitokeza kila siku?
Kwamba
kuna watu ambao tunawaona kila siku wanaibuka, huyu anakuta sharifu sijui nani, huyu sharifu nani, unaaminiana nao?
Kwa upande wao siwezi nikazungumza sana kwa sababu tunapozungumzia masharifu ni mfano tunaweza tukasema ni betri ambazo zenye chaji na zisizokuwa na chaji. Kwa maana unaweza kuwa mtu sharifu ukawa na athari hizo, lakini ukawa ni sasa na betri ambayo haina chaji, na watu wanahitaji chaji. Wanahitaji betri yenye nini? Yenye chaji, kwa maana karama. Na karama kwa masharifu ndio kitu ambacho kinachowajulisha wao sharifu wao au nafasi yao. Kwa sababu hiyo kauli ya kusema sharifu kila mtu ana tafsiri vyake. Wengine wanatafsiri hivi, wengine wanatafsiri vile. Kwa hiyo nilichokusudia karama. Karama ni kitu kama chaji katika maisha ya mtu ambaye ni sharifu, na chaji hiyo kuna namna ya kuichaji kuiongeza kwa sharifu. Kwa hiyo kuna ibada maalum ambazo sharifu huwa anazifanya kuongeza kubuli zake. Kuna mambo ambayo sharifu anajiepusha nayo kuongeza kubuli yake na karama zake. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa ni sharifu lakini ukawa na tabia fulani au ukawa na mambo fulani ambayo ya kushusha kubuli zako, lakini bado watu wataendelea kuita vile vile Sharifu.
Vile vile sharifu.
Sasa je, hizo kubuli bado zipo? Ndio maana utakuta masharifu wengi sana wanasifikana sharifu fulani, sharifu fulani, lakini katika mandhari ukitizama kalama hamna. Ndipo sasa wanaamua kuingia katika mambo mfano mambo mengine mengine. Kwa hiyo kitu kikubwa kwa hao wengine sina kauli zaidi ya kuzungumza, bali linsanu ala nafsihi basira, mwenyewe anafahamu, Anajua kuhusiana na yeye.
Anaelewa. Sawa sawa. Watu ambao unawatibia hapa ni watu wa namna gani? Yaani wenye maradhi ya namna gani?
Kwa upande wangu si kwamba kuna watu wenye maradhi ya aina fulani, hapana, isipokuwa karama ni mfumo ambao Mwenyezi Mungu amekujalia kubli ya kumuomba yeye, kama alivyosema, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'a, kwamba kwa mtu yote mwenye maradhi mwenye tatizo, basi si tupo tayari kumuombea, kumtilia Al-Fatiha kwa niaba lile tatizo lake na likaondoka, kwa sababu ni karama, ni kipawa. Kwa hiyo hakuna maradhi kusema mfano maradhi fulani yanawezekana au maradhi fulani hayawezekani. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah anasema niombeni nitafanyeje? Nitakujibuni ama nitakupeni hicho mnachohitaji. Na hilo pia kwa wengi wanajishindwa kwa sababu wamekosa njia, wasila kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kila jambo wanaliona zito. Kwa mtu ambaye mwenye karama hakuna jambo zito kwake, kwa sababu anaamini kwamba hakuna anachokifanya isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Bismillahi masha Allah, la yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi masha Allah la yasrifu sua illa Allah. Bismillahi masha Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Kwa hiyo naamini kwamba dhara lolote haliondoki isipokuwa ni Allah ndo anaondoa. Kwa hiyo naamini kila kitu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukisema labda mimi kitu fulani siwezi, bado imani yako ni dhaifu. Ndio maana yake.
Kwa dini zote?
Kwa upande wa dini hilo pia niliweke wazi, maombi hayachagui dini wala hayachagui kabila wala hayachagui rangi. Maombi ni kwa watu wa aina zote kulingana na haja zao. Kwa sababu ukisema labda ni kwa sababu ya dini fulani itakuwa sio kweli. Kwa sababu Mtume aliambiwa tumekutuma na tumeteremsha kwa watu wote rahmatan lil alamin. Kwa hiyo huwezi kuwa ni kwa niaba ya watu fulani, hapana.
Ni kwa niaba ya watu wote.
Sawa, umezungumzia hapa tiba ya watu kwamba aina yote, lakini pia dini zote. Nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako Sheikh Sharifu Nurdin Mwamba Gogol Bahari, samahatu Sheikh, hebu nijue hapa kuna namna yoyote ambayo ya watu wanaokuja hapa kwenye dua? Tunaona wengi wanasema Jumapili na Alhamisi. Je, kuna utaratibu wowote ama ni private peke yake?
Katika hilo halikuwekwa katika utaratibu wa kwamba ni siku fulani, kwa sababu ya kama nilivyosema mwanzo, ni utaratibu wa dua upo, lakini sio kwa siku kadhaa, kwamba siku fulani na siku fulani, kwa sababu bado mazingira hayajawekwa katika utaratibu mkubwa sana. Ndio maana wengine itakuwa ni mwanzo leo kunifahamu na kuniona, sababu kitu ambacho nilikuwa mwenyewe sipendagi kufahamika katika media mbalimbali, ila Mwenyezi Mungu yeye ndo anataka jambo, idha arada shay'an an yaqula kun fayakun. Mwenyezi Mungu kataka hilo, kwa hiyo mimi sina cha kufanya, Allah kataka katika hilo. Kwa hiyo kama nilivyosema, ina maana utaratibu haujawekwa rasmi kwa sababu ya mifumo bado haijawekwa vizuri. Kama kungelikuwa na mifumo kwa vizuri, basi ningelitolea jibu hilo kwamba siku fulani na siku fulani.
Kwa mtu anayekuhitaji basi ni simu.
Kwa yule ambaye anakuwa na mahitaji yake basi ni yanafanyika mawasiliano, lakini pia kufahamu ni shida gani aliyokuwa nayo, lakini tu sio katika maradhi tu, sio tu katika shida katika mwili tu, hapana, isipokuwa kuna mambo mawili ambayo pia yanatakiwa yafahamike. Kuna dua za matibabu na kuna dua sio za matibabu. Mfano, mtu anahitaji mambo yake ya riziki, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo ya riziki, huyu huwezi ukamfanyia dua za matibabu. Kwa hiyo kwa watu wa aina zote, mtu anataka Allah amfungulie mambo ya riziki, kuna namna yake ya maombi ambayo yanafanyika, na mtu wa matibabu pia kuna namna yake ya maombi ambazo zinafanyika. Kwa hiyo sio aina moja tu kwamba watu wenye maradhi au wenye shida au wenye mashetani, wenye hiki wenye kile, hapana.
Mwalimu, kuna jambo ambalo linaendelea mtandaoni, yaani kuguse kidogo, ndio jambo letu la maisha yetu. Kuna shekhe alisemaga kuhusu mishangazi, sijui ushawahi kukutana na hiyo clip?
Naam.
Kwa unaamini hilo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija alikuwa ni mshangazi?
Katika hilo alhamdulillah, katika hilo uhalisia wa mambo, kuna mambo mawili yameingiliana hapo. Nami kuna langu nimelikumbuka, ila yote nitayaweka. Huyo shekhe aliyesema hivyo, hiyo kauli aliyoitoa hajakusudia kama vile watu walivyopokea. Umenifahamu? Unaweza ukazungumza neno alafu watu wakaja wakalipokea tofauti na vile ulivyokusudia. Mfano, huyo shekhe yeye ana ilmu na ni msomi, vipi akae katika media azungumze kitu ambacho hakina maslahi au hakina mafunzo? Hapo tu ni kitu ambacho mtu pa kujifunza tosha. Kwa hiyo hapo jawabu naanza kulipata hapo, kwa sababu kwa mtu ukisema labda huyo shekhe kakosea, labda ni kwa wale watu ambao wengine wasioelewa, sawa, ila kwa wale ambao wanaofahamu wanajua huyu alikusudia kitu fulani, wala sio kwamba alikaa azungumze kitu ambacho hakitoeleweka ama kifahamiki, hapana. Na hilo pia ni kuna shekhe mwingine pia kalizungumza akasema kutibu uchawi kwa uchawi inafaa, ndio ambayo nimelikumbuka na mie. Sasa huyu shekhe pia baadhi ya watu hawajamfahamu, hawajamuelewa nini alichokusudia. Mfano, ukisikia sihir, uchawi, kuna namna mbili. Kuna matendo ya kishirikina, matendo ya kichawi, nayo ni mfano wa uchawi sababu yana nguvu. Na alafu kuna sihir, kuna uchawi wenyewe, na alafu kuna mtu mwenyewe huyo sahir. Kwa hiyo mtu anapopatwa na shida, ile sihiri ina maana inapelekwa kwa mtu kulingana na makusudio fulani bini fulani, kimkute kitu fulani, yale makusudio na ile nia ndio inaenda kumkuta ule mtu na inafanya kazi. Kwa sasa wewe utawezaje kuitengua ile nia? Je, utaitengua kupitia maneno tunayoongea, wakati kile ni kitu chenye nini, chenye nguvu na mamlaka? Ndipo inatakiwa nguvu nyingine, kwa sisi tunasema karama, umenifahamu? Inatakiwa karama au maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu yanayohusiana na kuvunja au kubatilisha Sihiri. Mfano zile aya ambazo mfano auhaina ila Musa, aya za kubatilisha sihiri. Ya maana kuna aya maalumu mubatilati sihiri, aya za kubatilisha uchawi, zinaitwa aya za kubatilisha uchawi. Ndio shekhe alichokikusudia ni hizo aya za kubatilisha sihiri, kwa sababu hizo aya nazo zina mamlaka na zina nguvu ndani yake ya kubatilisha nini? Sihiri. Ndio maana akasema kwamba kutibu kuagua uchawi kwa uchawi, ila akumaanisha vile kwamba uchawi kama wanaofahamu wao. Hapana, ni katika kauli tu ambayo baadhi ya watu wameshindwa kuifahamu ama namna ya kuichambua. Na kwa nini wameshindwa kuielewa? Kwa sababu huwezi kujua uchawi wa kusoma kwenye kitabu. Kuna kitu kinaitwa practical. Uchawi ukosoma kwa njia nini ya kitabu, una matendo yenyewe. Kwa hiyo amezungumza kile hajakusudia kufundisha watu, yeye amekusudia kufikisha nini? Ujumbe kwamba uchawi unabatilishwa kupitia mfano vile karama, mfano au maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu, lakini hajaweka katika mandhari hiyo. Yeye ameamua tu kusema uchawi unabatilisha hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mtu kabla hajamzungumzia ama hajambeza, kwanza itakiwa akamuulize shekhe mwenyewe. Maana mimi nimetoa rai yangu navyo nilivyowazamia. Kama shekhe mwenyewe, shekhe amezungumza hivi, hebu weka wazi katika hili tufahamu. Basi angewaeleza undani wake na sio tu mtu kufanyaje kumsema. Kwa sababu inapokuja jambo lolote msimbeze mtu, fatabayanu, peleleza kwanza kujua ukweli, antusibu qawlan bijahala, msije mkawadhuru watu kwa kitu ambacho sicho, mkamvunjia mtu heshima yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya kauli zikizungumzwa kwa watu zinakuwa ni kauli tata. Kuna kauli zinaitwa kauli tata.
Tata.
Sasa mtu ukikosa maarifa tamkosea mtu, tamwambia huyu mtu huyu kakosea, huyu mtu mshirikina, huyu mtu vipi? Ni vitu ambavyo vinahitaji maarifa, kuangalia kwa kina zaidi, huyu mtu kazungumza ana maana gani, na mtu mwenyewe ni shekhe, shekhe mkubwa. Kwa hiyo lazima utizame huyu mtu amemaanisha nini, sio kwenda kumsema tu, kumsema vibaya. Hata baadhi ya mfano, kuna aya Mwenyezi Mungu ameziweka katika Qur'an, zile aya zina fumbo ndani yake. Zina nini? Zina fumbo. Kwa jicho la juu juu huwezi ukaweza kupata maana ile aya. Kwa hiyo lazima utakuja kufahamu kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile aya inaenda kufumbuliwa kule fumbo lake. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mashehe wana elimu sana. Kwa hiyo ukiwasikiliza kwa masikio ukashindwa kufungua moyo, qulubu la ashkina laha uyun, nyoyo za watu ambao Mwenyezi Mungu amewafungua zina nini? Zinaona, nyoyo zao zinaona. Kwa hiyo wewe utaangalia kwa jicho lako la kawaida, kumbe Mwenyezi Mungu kaweka maana ya siri sana na maana kubwa, kuna khawasi kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nimelijibu kwa namna hiyo.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Swirwato Online TV, nilisema hapo awali nipo na Sheikh Sharif Nurdin ambaye amezungumza mengi, lakini hili la mwisho ambalo nilimgusia na ameleta lile ambalo nilipaswa pia nimuulize, lakini kama kayapita mbele hivi kawa mjanja zaidi. Amezungumzia hapo kwamba kila tunapotaka kukosoa kitu basi tuwe wabunifu ama tuwe wajuzi wa kujua zaidi. Lakini pia amezungumzia mambo mengi hasa kuhusiana na wale ambao wenye shida, dhiki, mitihani. Wewe ambaye unakumbwa na mitihani ya kimaisha, unaona maisha yako maana kama kuna mambo ya kichawi hivi au kuna mambo ambayo hauyaelewi, basi namba za simu ni hizo ambazo unaziona hapo zinapita kwenye simu yako hapo. Unaweza kumpigia moja kwa moja ukamwambia Sheikh Sharifu, mimi na kadha wa kadha wa kadha wa kadha, basi naye atakupa majibu sahihi, kama ni dawa ama dua ama ni ushauri, kwa sababu amezungumzia hapa kwamba kila kitu kinakwenda kwa shani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kutokea hapa ambako anapatikana Sheikh, wewe ambaye mwenye maradhi sugu, biashara yako inakusumbua, cheo kazini, kazi imekuwa hafifu, upande cheo, kila miaka unajitahidi unafanya hivi, lakini wapi, wachawi wanakurudisha nyuma, basi ndo wakati sasa wa kusogea mbele kupitia dua na tiba kutokea kwa Sheikh Sharifu Nurdin. Amezungumzia hapa kalma ambazo amepata, lakini pia elimu ambayo alikuwa nayo, lakini pia kuanzia ule udogo ambao ameanza kufanya dua kwa waumini wa Kiislamu. Kwambia kutokea hapa sasa, sina lingine la ziada, lakini wakati ujao tutazungumza naye zaidi, kwa sababu ndio wetu sasa. Kwa hiyo tutazungumza naye yale ambayo mengine unapaswa kujua, kitu gani ambayo unatamani ujue, tuandikie hapo comment, kisha kipindi kijacho tutazungumza naye. Langu jina ni Ramadhani ambaye nimekuwasilisha kile ambacho unapaswa kujua. Nilikuwa na mgeni wangu ama mwenyeji wangu Sheikh Sharif Nurdin, lakini pia nyuma ya kamera Ni Shabiru ambaye moja kwa moja amependezesha picha nzuri ambayo unaitazama hapa. Kutokea hapa sisi hatuna zaidi la kusema ila wailaliha.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Sharif Nurdin, Sharifu ambaye alipewa makarama na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaangalia Swiratwa Online TV, nidhamu yako ndio ungwana wetu.